Ni matokeo ambayo hatukuyatarajia hata kidogo, kwa ubora wa timu yetu tuliyokuwa nao na maandalizi ambayo tumeyafanya na spirit ya ushindi tuliyokuwa nayo, tulitarajia hii leo tungekwenda kupata matokeo mazuri, hasa kwa aina ya mpinzani ambaye tunakutana naye kwa maana ya Coastal Union. Lakini kila kitu kimekuwa surprise kwenye dakika 90 za leo. Coastal amekuja na mpango mzuri wa mechi na kuweza kutudhibiti na hatimaye akafanikiwa kupata sare ya bao 2-2. Tulianza vizuri mchezo, tukautawala, tukapata ushindi wa magoli mawili, kama tukapata utangulizi wa magoli mawili, lakini baadaye mambo hayakuwa mazuri kwa upande wetu. Wachezaji wetu wakajikuta wanapoteza kasi ya mchezo na makosa ya hapa na pale yakapelekea kutuadhibu. Hatukuwa kwenye ubora mkubwa sana ambao kutuzuia, lakini yote kwa yote hatukuwa kwenye ubora sana. Ndio maana unaona kila kitu cha kushangaza kimetokea leo. Tumeruhusu mabao mawili, kitu ambacho hakijawahi kutokea tangu tumeanza ligi msimu huu.
Ni Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, amesema Simba imecheza chini ya kiwango, lakini haelewi sababu ni nini kikosi kikacheza chini ya kiwango kiasi kile na kuruhusu mabao mawili ndani ya kipindi cha pili cha mchezo huu hapo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Tuanze na swali ambalo ameliuliza Ahmed Ally, hajui shida ni nini kwa tulivyotazama dakika 90 za mchezo huo pale KMC Complex, shida ilikuwa wapi kwa kikosi cha Simba? Kwa sababu si kawaida kwa Simba kuruhusu mabao mengi hasa katika ligi ya Tanzania.
Ukiachana tu na swala la kuruhusu magoli mengi, Simba hawajatengeneza nafasi kabisa leo. Yaani Simba amefunga magoli mawili, lakini magoli ambayo zilikuwa ni moments za makosa ambayo yalikuwa yanafanyika na wachezaji wa Coastal Union. Goli la kwanza tumeona jinsi ilivyokuwa, mpira umepigwa, hata mpigaji mwenyewe alishajua kabisa kakosea, Budo Mutale. Kipa amedaka, lakini kwa bahati mbaya ile catching yake ilikuwa mbovu, mpira umedondoka. Kwa bahati nzuri alikuwepo Zimbwe pale akafunga. Sasa ile haikuwa nafasi ya wazi, huwezi ukasema pale Budo alikuwa anatengeneza nafasi. Yeye alikuwa anafanya shooting walau sijajua alikuwa na nia ya kufunga au kutoa pasi. Goli la pili the same situation iliyokuwepo, beki ameunao mpira kwenye eneo ambalo huruhusiwi kugusa mpira kwa kuzuia mpira kwa mkono, na nayo haikuwa nafasi ya wazi, unaweza ukasema Simba walitengeneza. Kwa hiyo kipindi cha pili napo imeshindikana kabisa kutengeneza nafasi za wazi ambazo Simba wangeua mechi ile. Kwa hiyo kwenye mechi ya leo, kwa sababu the moment tunaongoza goli 2-2 bila, alafu mechi umeikamata, tafsiri yake mechi ipo kwa upande wako kwa asilimia kubwa. Tafsiri yake una uwezo wa kuendelea kupush, kutengeneza nafasi nyingi, utengeneze gap liwe kubwa, lakini walikuwa wamerelax. Sasa kurelax kwao yawezekana walikamatwa kwenye eneo la nani, Coastal walifunga zile njia ambazo Simba wamekuwa wakitengeneza nafasi. Kwa hiyo kutengeneza nafasi ni issue ya kwanza, lakini pia aina ya magoli waliofungwa, walioruhusu. Sasa pale ndo unaanza kusifu akili za wachezaji wa Coastal Union, akili ya mtu mmoja mmoja, kwa sababu ni magoli ambayo kipa yeyote, kwanza goli la kwanza ni goli ambalo kipa yeyote anaweza akafungwa, lakini goli la pili ni mshambuliaji au mfungaji ametumia makosa ambayo goalkeeper alifanya. Kwa hiyo kwenye goli la pili la Coastal Union ni makosa ambayo kipa alifanya. Beki yule amemchungulia, kwa sababu Malonga ni beki, si ndio? Beki wa kushoto amemchungulia akapiga ndefu, ule mpira umeguswa na watu watatu tu, umetoka kwa golikipa umekuja katikati, then ikapigwa kamba. Kwa hiyo mechi ya leo imeamuliwa kwa moments, makosa ya mtu mmoja mmoja ndio yaliyoamua mechi, lakini kwenye kutengeneza nafasi sio Simba wala Coastal Union waliotengeneza nafasi za wazi.